Kati ya jioni bomba ambazo zina exclusive nzuri na yenye mambo mazuri, naamini kuwa mtazamaji ambaye unatuwatch time hii hapa utaenda kuenjoy. Kwenye exclusive interview nipo na Avril aka Simba, na kwaje show harakati zile zile.
Fresh ni namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu ana bless.
Okay.
Yeah.
Leo mwanangu umetupia ile kinumanoma na naona unavyoweka kofia mimi napenda sana.
Kawaida. Kawaida sana.
Right.
Yeah.
Au sio?
Kabisa.
Lakini pia Linda, una lipi la kumwambia mshikaji time hii?
Namkubali sana afu tumekuja kumsupport na mimi hatotuangusha.
Right. Okay. Tutaangusha.
Yeah.
Jana au tuseme kuwa saa 6 ya kutoka Alhamisi kuamkia Ijumaa, sawa? Saa 6 mshikaji alianza kudondosha magoma yake kutoka kwenye EP ya Mwana wa Fizi, sawa? Magoma ambayo yana tuseme track list ina magoma 8, lakini pia kuna track, yani kuna track mbili ambazo zipo kama bonus. Jumla inakuwa track 10, sawa? Kwenye track list ya mshikaji au tuseme kwenye track list ya EP ya Mwana wa Fizi, wewe ni ngoma ipi ambayo umeikubali ukasema kweli hapo mwanangu ameimba?
Mimi sijabahatika kuzisikiliza ila nimefika leo mchana.
Right. Okay.
Nafikiri pia nikitoka hapa nitabahatika kuzisikiliza.
Okay.
Yeah.
Na ungetamani kuona mshikaji anafanya nini cha kitofauti pale stejini? Ambaye ni Nyago.
Aburudishe watu tu kwa gisi jina lake lipo.
Okay.
So afanye vitu size ya jina lake.
Okay.
Yeah.
Afanye vitu size ya jina lake.
Jina lake yani.
Au sio?
Yeah.
Lakini pia tunaweza tukasema Sabasaba mna jambo lenu, au sio? Wanatamani labda pengine jambo lenu litakuwa na ukubwa kiasi hiki au vipi?
Yeah, jambo letu litakuwa ni kubwa naamini hatutoangusha na watapenda zaidi sana ya iko hivyo.
Right. Okay. Yeah. Okay. Time ambayo umefika hapa ni kipi ambacho kimekuvutia baada ya kufika tukasema hichi hapa mshikaji mbona kama kimepaa hivi?
Da, show haijaanza afu watu ni wengi kinoma.
Okay.
Pia maandalizi makali nimekubali. Yeah, amejiandaa sana.
Umejifunza nini kupitia hii?
Ni kujaribu. Kujaribu ya kujaribu.
Okay, kujaribu.
Yeah, brother.
Lakini pia ukipata nafasi ya kuperform hapa, sawa? Ni ngoma ipi ambayo unaweza kaiperform?
Ana nyimbo nyingi sana.
Moja tu.
Yoyote itakayokuwepo basi ndio hiyo.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna ngoma ambayo mliwahi kufanya na washikaji wa Grand Music.
Yeah.
Okay, inaitwaje?
Chutama.
Chutama. Uwezo ukaiperform hapa kati?
Ikitakiwa tunaangalia vibe ya watu.
Vibe ya watu.
Afu yeah, iko hivyo.
Alright.
Yeah.
Linda, na lipi la kumwambia mshikaji time hii hapa?
Ningetaka tu nimuulize Avril Simba kitu kimoja.
Yeah. Alafu unampendaga sana Avril wewe.
Hivi kati ya
Yaani siku zote tuna chat na najua nampenda Avril.
anaimba vizuri, anaimba vizuri kiukweli, sio mnafiki, hata tu niongee ukweli.
Yeah.
Avril Simba, kati ya Special Boy na Rock Nation, msanii upi unayempenda?
Wote.
Wote wanawapenda.
Mmoja ambaye unapenda uimbaji wake.
Nitaka uniambie
Nafikiri wote ni wakali ila
Right.
wote wanafanya ila Rocky hai sana.
Yeah. Ila Rocky, yeah. Okay.
vizuri sana, ila nitaka niulize swali nyingine moja tu.
Yes. Okay.
Avril Simba, mbona nimeona kama umekuja peke yako, una cup?
Yeah, afu mshikaji huyo yani wagana.
Nakuja na wanangu.
Hey.
Wapo huko.
Leo
Wanakuja au?
Wapo wamesha.
hajamleta Mchina leo. Leo hajamleta Mchina leo.
Kwani hajamleta Mchina the Boss Lady?
China the first lady. Hapo nani ametuma message.
Na ndo nilikuwa namsubiri kwa hamu Mchina the Boss Lady.
Aha.
Wewe si tuliamini pengine ungekuja na Mchina, why hujaja naye?
Kwa nini hujamleta?
Unaanza mambo mengine ya ajabu. Yaani wewe ningependa tufanye kwanza interview hapo.
Poa. Labda kwa kumalizia, sawa. Tofauti na Nyago, okay? Na tofauti na mengine yote, ni kipi ambacho kilikuondoa nyumbani ukaona no, kwa nini usiku huu hapa nisije kumsupport mshikaji wangu?
Kufanyaje?
Kipi ambacho kimekutoa nyumbani ukaona kwa nini usingetumia muda wako nini usiku ukapumzika kitandani, au sio? Kipi ambacho kimekutoa nyumbani kuja hapa siku ya leo?
Unajua muziki ni kusapotiana. Ya, leo ana kitu chake, kesho pia mimi nitakuwa na kitu chake.
Yeah.
Kwa ni vizuri sana pia nije msupport maana nitamhitaji naye.
Right.
Ya, iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Lakini tofauti na Chutama, sawa, tutegemee kuna ngoma nyingine ambayo huenda Avril anaweza akafanya na Nyago.
Yeah.
Collab ipo njiani au vipi?
Itakuwepo yeah. Yeah.
Okay, tusivute sana, tukuachie time mzee wangu ka enjoy good music hapo ndani.
Poa, asante sana.
Shala.
Poa.
Tutapambana. Okay.
Bana, sasa wewe kumuona AVRIIH, mbona kama umeanza kunitema rafiki yangu wewe.
Kumtema nini?
Umeanza kunitema, mimi nimependeza zaidi ya AVRIIH, alafu unaleta mapigo ya ajabu ajabu.
Mimi sijakutema. AVRIIH napenda anavyoimba, lakini mimi simpendi AVRIIH Simba kimapenzi, nampenda AVRIIH anavyoimba tu basi.
Sasa abembaje cheza kama una deka deka. Mimi mwenyewe naimba, kwa nini simpende? Lazima unipende mimi.
Unafurahisha sana msikate.
Right, hey, yes, uliniambia kuwa mshikaji unapenda anavyoimba sawa, lakini umpende kima mapenzi nini au huko.
Hapana, hapana, mimi siko huko.
Yes, na mimi nimeimba kidogo hapa. Hujavutiwa na mimi?
Uko vizuri.
Nipo vizuri.
Yeah.
Bana, tunawapenda sana ninyi ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia Alobo Vibes TV. Huko kote tunasema kuwa tunavibeika na fahari yetu sote. Usiku wa leo ni siku ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja, lakini pia kumbukeni saa 6 night mshikaji ndo anapanda stejini na kuanza kutumbuiza magoma yake ambayo anatoka kwenye Mwana wa Fizi EP. Nipo na Linda. Bwana, tunaliwasha ile kinoma noma mpaka baadaye sana. Ukisikia baadaye sana ni mpaka asubuhi. Che che.
Yaani kila muda unaniita Linda.
Tupate zetu mapumziko, au sio?
Mimi yani unaniita Queen Lee.
Queen Linda, Queen Linda.
Yeah. Yeah, ndio hivyo.
Kweli kweli kweli, nywele ni 30,000 kweli. Twenzetu ndani, au sio?